Ino tenebo yie. Etii Simanjiro tenebo yie. Kijoki yiok. Kijoki yiok. Enkai enashe. Naishoo yiok. Naishoo yiok. Ilarikok lang. Lenchama ang. Lenchama ang sidai nanyorie bendera. Eshipa tauja lang tenekidol. Iriwani neroni torbaasa. Eng'arakino ororei obo. Tenebo larikok lenchama. Orikito olayanyiti. Nang'alikae Ilomimei. Eng'arakino ororei ejo matang'oro. Matang'oro. Eleson. Oleson. Imanari. Imanari. Naramateki. Neng'oru tawaya. Tawaya naibure laing'oni.
Ambayo tumewezeshwa kufanya miradi hii katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na kama ni kweli, na ninyi mtapiga makofi. Kama sio kweli, mnyamaze. Sawa ndugu zangu? Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa CCM, ameiwezesha wilaya ya Simanjiro kukamilisha mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 42 kutoa maji kutoka mto Ruvu, kupandisha kupitisha Nangaroni, kupitia karibu na Ngoriondo, kuleta kwenye tenki lililoko katika kivuli cha asubuhi cha mlima wa Ndonyo Enkijape, kutawanya maji hayo kwenda upande wa mashariki na kusini mashariki katika vijiji vya Ndonyo Enkijape, Orkerrung'urung, Irkujit. Kama ni kweli, pigeni makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini Rais Samia pia ametengeneza tawi jingine linalopita katika upande wa kaskazini kwa upande wa pili wa Ndonyo Enkijape katika kitongoji cha Narosoito. Lakini maji hayo yameendelea kwenda na hatimaye tawi jingine likaenda mpaka Olmorijoi. Kama ni kweli, pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini wakati wa ziara ya makamu wa rais, Rais Samia aliwezesha kupata milioni 500 ambazo zimetumika kusambaza maji katika baadhi ya vitongoji vya mji wa Orkesumet na kuweka mazingira mazuri ya maji ya kwenda Lolmorijoi na kupeleka maji mengine yanayoshuka kwenda Lolbosoi kwa mtawanyiko. Na kama ni kweli, pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan ameniwezesha tena kupata fedha zilizoanza mradi wa kutoa maji kutoka Orkesumet kuelekea Lerumo. Kama ni kweli mmeona tenki kule mbele ya Oring'iro. Kejai inewueji, Eldorai. Mmeona tenki ya maji ya Eldorai na mabomba yaliyotandikwa kutoka hapo kupita Eldorai kwenda mpaka Lerumo. Kama ni kweli, pigieni mama makofi. Rais Samia ameniwezesha miradi yote hiyo mlioisikia ya kukarabati bwawa la Kishirot, kukarabati bwawa la Langai, kujenga josho katika kata ya Ndonyo Enkijape, kuweka miradi ya vikundi vya kina mama, miradi ya nyuki, miradi ya mbuzi, miradi ya ng'ombe, miradi ya madume katika kata ya Langai na kata ya Ndonyo Enkijape. Kama ni kweli, pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan ameniwezesha kupata fedha za kujenga hospitali yetu ya wilaya. Mwaka jana tena tulipata zaidi ya shilingi milioni 800, tumepata sasa hivi tena milioni 300 na nyingine milioni 100 kwa ajili ya kuendelea kuboresha hospitali ya wilaya ya Simanjiro. Pigeni mama makofi kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini sekondari ipo haipo? Ipo. Langai sekondari ipo haipo?
Ipo.
Kitwai, diwani ameeleza hapa, sekondari ipo haipo?
Ipo.
Nilisema Kitwai lazima niwape upendeleo. Nikasema Kitwai wapate sekondari, sio tu form 1 mpaka form 4. Nikasema wajengewe mpaka kidato cha tano na cha sita. Na juzi tumeongezea milioni, ukiacha zile za kwanza, tumeongezea juzi tena milioni 400. Lakini katika mgao wa vituo vya afya ambazo Rais Samia ameniwezesha, kwanza ametuwezesha kujenga kituo cha afya cha Terat, kituo cha afya cha Komolo, kituo cha afya cha Lebosiret, na jana ameniwezesha kupata kituo cha afya cha Kitwai na kituo cha afya cha Mererani.
Pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nataka niwaambie na niwaambie wafugaji wenzangu. Juzi ndugu mwenyekiti wa halmashauri, wewe ni shahidi. Tumepita maeneo yote, wakina mama, wazee, vijana wamesema fomu ya Rais Samia ya kugombea urais mwakani italipiwa na wananchi wa jimbo la Simanjiro. Tena wamesema hatutaki mtu akutulipia hela nyingi, kila mmoja atatoa kama ni 5,000, 10,000, mwisho mpaka tufike kiwango cha fomu za rais zinazotosheleza Rais Samia kuchukua fomu. Sasa nataka niwaulize, wangapi wanaungana na mimi kwamba Simanjiro iwakilisha Tanzania nzima kutoa fomu ya kugombea urais kutoka Simanjiro, kwamba Samia atachukuliwa fomu na wananchi wa Simanjiro kama shukrani yetu kwa Rais Samia kwa mema yote aliyotufanyia? Nyosha mkono namna hii kama unaungana na mimi. Ena nenga iko lungana po kwa rene bana no, wewe kurobe ngora kifo baka la Samia fomu. Nyosha mkono namna hii, mikono yote miwili. Piga makofi kwa Mungu na kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ukiona Olesendeka leo anatembea kifua mbele, akiambiwa hapa hakuna josho, anasema nitaleta. Akiambiwa hapa hakuna zahanati, anasema nitaleta. Akiambiwa hapa hamna kituo cha afya, anasema nitaleta. Akiambiwa hapa umeme haujafika, anasema nitaleta. Ninasema hivyo kwa sababu ya jeuri ya kiongozi madhubuti, kiongozi makini, rais mwenye utu, rais anayejali misingi ya utu na haki za binadamu, naye si mwingine ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan wa CCM.
Sasa ukiondoa maeneo mengine yote ambayo katika wilaya yetu kila sehemu unayogusa ina maendeleo makubwa sana ambayo tumeletewa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kama haitoshi, niwaeleze ndugu zangu, mnaye mheshimiwa mbunge mzuri sana ambaye amekuwa anachukua kero zenu na kuzileta kwenye vikao vya halmashauri. Mimi binafsi kama mkurugenzi ninamshukuru sana kwa sababu amekuwa ananipa ushirikiano mkubwa pale ambapo anapokea kero zenu kuzileta, tunazichakata. Lakini hatuishi kwenye vikao. Mheshimiwa mbunge ameniambia kila nikienda Dodoma lazima nikutane naye na nimueleze ni ofisi gani ambayo naona tunahitaji kwenda kuzungumza ili tuletee maendeleo. Kwa hiyo haya maendeleo mnayoyaona ndugu zangu yanatokana na kero zenu kufikishwa kwa viongozi wa ngazi ya kitaifa na wizara mbalimbali. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao unatupatia kama halmashauri. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii vile vile niwatangazie watu wote ambao mmeshiriki katika mkutano huu. Mheshimiwa diwani wa viti maalum amezungumza kuhusu mikopo ya 10%. Halmashauri yenu ya Simanjiro inapokusanya mapato, 10% ya mapato tunayokusanya yote yanatakiwa yaende kwenye mikopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa ajili ya kina mama na yaende kwa vijana. Na hapa ametangaza kiongozi hapa wa Manyanguro, si ndio? Ehe, ametangaza kwamba huu ndio msimu wao. Sasa naomba uwaambie kwamba tunataka waunde vikundi ambavyo vitakuja kuomba mkopo halmashauri, lakini viwe ni vikundi ambavyo vinaenda kutengeneza biashara zinazoweza kuzungusha na kuweza kulipa ili wengine waje kukopa. Na tunachukua nafasi hii kuwasihi wale wote ambao walikopa waendelee kulipa mikopo ile ili tuendelee kutoa kwa wingi zaidi na zaidi. Na mimi niwaambie, katika kipindi ambacho serikali ilikuwa imesitisha mikopo kwa ajili ya kutaka kupitia halmashauri yenu, tumeendelea kutenga fedha nyingi. Waheshimiwa madiwani akiwepo na mheshimiwa mbunge wameendelea kusimamia halmashauri tukitenga fedha nyingi. Ninawahakikishia fedha zipo, wale walemavu, kina mama na vijana, undeni vikundi ili twende tukapate mikopo yenye faida kubwa katika maendeleo ya Simanjiro yetu. Lakini jingine niwaeleze ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamezungumza kwamba wale wenye nafasi ya kugombea tutawataka wagombee, lakini tunawataka na nyinyi kama wananchi wote muende kushiriki kwenye uchaguzi huo wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kuufanya mwishoni mwa mwaka huu. Lakini la mwisho, tutakwenda kuwa na uchaguzi wa mwaka 2025 ambao tutakuwa na madiwani na viongozi wengine wote ikiwa pamoja na rais. Tutawaomba wakati wa daftari la kujiandikisha, lile daftari litakapotangazwa, tujitokeze kwa wingi kwenda kuboresha taarifa, na wale ambao hawakuwa wamejiandikisha wamefika umri wa kupiga kura, mjitokeze kwa wingi kwenda kwenye daftari. Hutaweza kupiga kura kama hautakuwa umejiandikisha.
Mheshimiwa Mbunge, mimi naomba niongee jambo moja tu ili niachie maiki hii kwa sababu ya muda. Naomba nichukue nafasi hii Kuwaomba vijana hasa hasa hawa ambao wanaingia kwenye mitandao ya kijamii, sio vijana tu peke yao, lakini pia na wazee, waendelee kuandika mambo ambayo yatakayeijenga Simanjiro kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi niwaombe wale vijana na wazee kwa kweli ambao tuko kwenye mitandao ya kijamii, tuandike mambo ambayo yataijenga wilaya yetu ya Simanjiro na sio kuwachafua viongozi wetu. Tuendelee kuwapa viongozi wetu motisha ya kufanya kazi, kwa sababu miradi mingi imeendelea kuletwa katika jimbo letu la Simanjiro. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana tutaendelea kupambana na yeyote ambaye atakayeendelea kuchafua viongozi na yuko ndani ya Simanjiro. Simanjiro oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge, mimi naitwa Timos Ngoi Langetambi, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro. Asante sana, karibu Orkesmet.